Unajua kina dada mnastahili hata nyinyi mchukuliwe sheria. Sheria iwe msimeno. Amekula fare yangu na mshtaki. Nikimshtaki hakuna huruma. Serikali inafuata mkondo wake kwamba amekula fare ya mtu, anastahili kufikishwa mahakamani na akashtakiwa. Unaimagine unakula fare ya mtu ambaye yuko Kisumu, amekutumia fare kutoka Mombasa. Umemwitisha nauli, umemwitisha kwanza ukamwambia, mimi unajua Mombasa mbali, naogopa sana ku travel usiku. Kama nita travel usiku nitahitaji vinywaji, nitahitaji chakula. Okay, anakutumia nauli.
Si lazima nikule.
Mombasa mpaka Kisumu tuseme cheap, mtu unaweza kufanya labda 38, sio, si ndio? Ama tuseme 4K.
Na tuseme hapana, hata si 4K.
Alafu
You just send the 10K including the fare to and fro.
to and fro, yeah, 10K.
Then kuna ya food, drinks.
Food.
So let's say it's just 10K.
Wacha tuseme 10,000. Umetumia mwanadada 10,000. Moja, mbili mpaka 10. Hizo ni elfu kavu kabisa. Ukamtumia.
Alafu anakublock.
Akala. What do you expect huyu jamaa akikupata? Atakwambia, ngoja, huyu jamaa akikupata una expect atakwambia welcome, feel at home, have a seat, here is the drink.
Si una, you know, people that have money, they don't feel your 10K ana feeling ni kama thao.
Wewe wacha ujinga wewe. Ati 10K.
Because if you have the nerve to send me 10K,
Hata ngoja nikwambie, hata uwe na milioni 7. Ngoja nikwambie, hata uwe na bilioni 7. Shilingi yako 10 isiyo ya haki ipotee. Inauma. Inauma sana.
okay, but if you can send a girl 10K, na umjui,
Ngoja, huyu jamaa labda yuko mjengo, ana hustle kwamba mwanadada anakuja.
sasa kama huwezi tuma fare, si udate jirani yako.
Hapana. Mbona wewe ukule fare?
Date jirani yako kama huwezi tuma fare.
Hapana, kama unakula fare ya mtu, just be ready for the consequence. Just be ready.
No, but sasa,
Ukikula fare, ngoja kwanza, hakuna rahisi hapa. Tuko 2024, hakuna rahisi. Ukikula fare ya mtu, be ready for the consequence. Hakuna rahisi. Mnachukulia sana rahisi sana. Watoto wa kiume tu hivi unakula fare, umeketi tu pale chumbani na wanadada wenzako mnapiga tu story, mnasema kile kimwanaume kinakuaga na pesa kitatoma. Mwambie umegonjeka. Mwambie kina dada, you need to learn. You need to learn, no.
but at the end of the day, they always send the money, right?
Yeah, we always do.
Yeah.
So ukikula fare ya mtu, ukitumia mtu vibaya, ikifika kwa wakati wako wa kutumia vibaya, usiseme serikali tafadhali.
No.
Usidhubutu kusema serikali tafadhali.
So you're justifying the murder, yeah?
No, I'm not justifying, I'm just being honest hapa.
The
Unajua?
So, like, what's your take?
My take ni kwamba kina dada, ukikula fare ya mtu, be ready for the consequence. Hakuna rahisi. Usiseme serikali tafadhali. Kila mtu ale kwa jasho. Kama hutaki mtu, make it clear. Kama hutaki huyo mtoto wa kiume, mwambie bana, mimi imekataa kabisa. Hata unaweza ukamwambia bro, sura yako hapana, hii imeruka. Hii sura yako imeruka hii.
Okay. Sorry to say this, but okay. A lot of ladies these days, they don't want to work. Like, wanataka easy money. So, okay, I'm also a lady, but the point where, like, lazima at you just find someone online, then, okay, chance ya reason ya wewe kwenda online ilikuwa kwenda kutafuta a boyfriend or a girlfriend, right?
Yeah.
So wewe umeenda huko, umepata a guy has just texted you, then mnaongea mnaongea, he hasn't even taken you on a date, on a lunch date, mwende mjuane kwanza.
Lunch date in Mombasa.
No, let me talk first. So ajakupeleka hata mahali mkaongea, you get to know the person. Wewe amekwambia, "You just come here, we meet here." So and mark you, he has been sending you money. So akikutumia pesa, anakutumia pesa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ngoja, anakutumia pesa kama babako au?
No, I'm heading there. So anakutumia pesa, wewe si unaona, ah, this is a new catch. Hujapatana na huyu mtu, so you don't know if he's a killer, you don't know if he's a murderer, hujui kama ni terrorist, unaona, hujui kama ni serial killer. Yani you just there kwa sababu, okay, let me tell you one thing about women.
Unajua, tell me even 10 things about women.
Like,
You can even tell me 10.
Unaona, the moment like umeanza kutumiwa pesa, unaona like, okay, wow, this man anajua my love language, is sending me money and gifts.
Yeah.
So anakutumia pesa, let's say anatake kama seme a week or two or three. So this guy akikuita, akikwambia twende huku, unaona, why not? It's okay, let me just go. And then there's a lot of peer pressure, like you just want to be like this, like that. So ikifika hapo unaona, yeah, why not? This guy has been sending me money, so let me go meet him. But ukumbuki kwa the guy mwenye unaenda kumeet umemwona tu kwa picha.
Okay.
Kwa sababu, okay, there's this incident, a guy alikuwa anatuma, like anakutumia pictures, but anakutumia pictures ya hadi kwa kifua, you get? So the time that this lady alienda kumeet, akaenda akapata like the guy mwenye anameet, he's a dwarf and the lady is like 5'2" or something.
Yeah.
So to her disappointment, he was like, "Mbona unaniita hapa? Mbona hutumi picha full?" Unaona? So kwa hii kitu najaribu kumaanisha ni, before you go to a room with someone, how well do you know the person? Yeah, point for thought.
So we kwamba umefafanua kwamba okay, Airbnb ndio zina kesi ama kina dada ndio wana kesi?
Hapana, unaweza uliwa palipopote.
Yeah, kwa hivyo Airbnb hazina makosa.
Hazina makosa.
Kwa hivyo watu ambao wameinvest kwa Airbnb wako sawa.
They're okay. It's just business, nothing personal.
So watu waache, kina dada waache kuogopa kupelekwa Airbnb.
No, sijasema uache kuogopa. Ogopa ukipelekwa BNB.
Kwa sababu umesema, ngoja, umesema kwamba Airbnb hazina makosa.
Yeah, it's just business, like normal, ni kama ufungue hoteli.
It's just business. Yeah.
See, people go to restaurant.
Aya, ngoja kwanza. Ah, hivi Airbnb hazina makosa.
Yeah, hazina makosa.
Hazina makosa. Binadamu ndio wako na makosa. Na wanaweza wakafanya huo unyama mahala popote.
Yeah.
Si ndio? So kumaanisha wanadada waache kuogopa kupelekwa Airbnb.
No, you just have to be cautious with who you're going to that Airbnb with.
So unataka kusema kwamba kisa watu wanauliwa na visu, serikali ikatae utengenezaji wa visu kisa watu wanadungwa visu.
No, mi sijasema hivyo. Nimesema kwenda kwa Airbnb, it's not bad. You just be cautious with the person that you're going to that Airbnb with.
Ngoja mi kwanza, wacha kizungu mingi, sijui cautious ama nini. Mi wacha niwaambie kina dada. Hiyo cautious inaingilia hapa. Just be careful. Unakula pesa ya nani? Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kama hauna intention na huyu jamaa, yaani hauoni mimi huyu jamaa naye itakuwa ngumu. Mwambie toka kwanza, mwanzo mwambie hivi, bana mimi naona haitamake. Hivyo. Usianze kula fare ya mtu, unakula unakula unakula, ikipita labda miezi 6 ama 7 hivi ndio unamwambia mimi nimeona haitamake. Afu unatafuta unapigwa kibao. Unasema oh, serikali tafadhali. Hapana. Serikali inastahili sasa iandike law moja ya kuhusu kukula fare. Asi iandike tu moja chapter nzima hivi, ukikula fare kuanzia 1000 mpaka 5000 kufungwa miaka 2. Fare ya 6000 mpaka 12,000 kufungwa miaka 6. Hivyo hivyo.
Wewe ushaikuliwa fare?
Unajua? Okay, tunaongelea issue ya Airbnb. Airbnb, nothing personal.
Hapana, fare yako ishaikuliwa.
Nothing personal.
No, fare yako ishaikuliwa.
Unajuaje kama mimi nakula fare? It's the other way round. Uliza pia hivyo. Ushawahi kula fare?
Aya, ushaikula fare.
Kukula fare pale, mimi ni mtu muungwana sana. Mimi ni mtu muungwana sana na namwamini Mungu na nakula kwa jasho.
Okay.
Okay, sasa.
No, not at my, okay. But I like wacha tu.
Okay, umekula fare mara ngapi? Maana we siwezi kuuliza ushawahi kula fare. We wacha nikuulize hivi, umekula fare mara ngapi?
Personally, sijai kula fare.
Ah. Bana we. Hapa tupo live na mwanadada ambaye anasema hajakula fare.
I'm an honest person.
Sababu tuko live.
Kuna mtoto wa kiume mahali anasema, "Huyu jamaa, huyu msee anadanganya."
Sijai kula fare ya mtu.
Okay. Ni nini kinawafanya haswa wanadada mpende hela mpaka mnakula fare?
Ni njaa.
Jamani wazazi, wazazi jamani, jamani, watoto akina dada wanakula fare kisa njaa. Jamani wazazi, peni watoto wenyu chakula, tumieni watoto wenyu chakula jamani. Yaani njaa ndio inafanya mnakula fare.